Jamani mpenzi mtazamaji, nini? Sijui mwenzangu Lulu kama unanipata pale kwenye studio. Naam basi. Nimeweza kuwa nazungumza na wananchi kuhusiana na muktadha wetu wa ajira na akina baba ambao hapa watakuwa wanaweza kutoa maoni katika muktadha wetu leo wa ajira, tuweze kusikia maoni yao. Vipi, unaitwa nani? Hawa wazee wamekataa kuzungumza, lakini kesho watakuwa wanasafiri katika mpango huo wa serikali umeweza kutolewa. Kesho wanasafiri, wamepata ajira kwenda katika Saudi Arabia. Saudi Arabia mnaenda saa ngapi? Saudi Arabia mnaenda saa ngapi?
Saudi Arabia gani mtu anaenda?
Hmm?
Saudi Arabia.
Wewe enda bwana. You just can't come and start asking us questions at Saudi Arabia unaenda saa ngapi?
But we don't even understand. What is it about?
Were you in agreement with you that we are to go to Saudi Arabia?
It's news. We are doing news, just covering news about.
No, you should have prepared us.
No, but we are not going. We are not going to Saudi Arabia. We are Kenyans here, boy.
There's a program.
You should have prepared us.
Yeah, there's a program.
Then you prepare somebody. Don't just come to. You don't know.
Okay, that's why I started by asking you your name so that we can start interacting.
No, you didn't even ask. You begin reporting your own thing.
Basi mpenzi mtazamaji, mambo ya kwenda nje ya nchi ni jambo ambalo watu wengi huwa wapendi wasikike, ni kwamba wameweza kupata mafanikio ya kwenda nje ya nchi. Hawa watakuwa wanaenda Saudi Arabia kuanzia kesho. Ukiona wako na mikoba, wameweza kupata ile nafasi
Nani anaenda Saudi Arabia?
ile ajira, mambo ya ajira, ile ajira ambayo serikali imeweza kutoa ajira,
Kufanya nini? Kufanya nini? Siendi. Siendi, siendi, hatuendi. Hata tuna mpangilio kama hiyo bwana.
na hizo pasipoti ambazo mmeweza kutengenezewa
Passport gani? Umeona passport gani yangu? Iko wapi hiyo passport? Hebu ondoa.
na visa.
Ah, wacha upuzi. Wacheni upuzi hizi vitu. Nitagonga hii kitu.
Jamani mpenzi mtazamaji,
Jamaa, wacha kuonyesha vitu nitaigonga.
jamani mpenzi mtazamaji, nini
Kwenda huko.
ni news,
Which news?
si ni news jamani, si mna explain, mnasema hata cheki, chunga msikia.
Ya kuhusu nini? Bwana, nitagonga hiyo.
Hiyo kamera yako.
Sawa. Basi mlipigwa bana, uone aibu hata kutembea na nguo. Uko namba 17 na unatembea na shati. Hii kweli hawa watu wa Manchester, hii kiburi hii. Na mwenzangu sijui kama unanipata pale kwenye studio. Naam, basi mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo, na leo tunazungumzia masuala ya usalama katika jiji kuu la Nairobi. Kumekuwa na hali ya usalama ambayo ni ya kutatanisha, na leo tumekuja kuweza kupata habari na wananchi ambao unaona hapa. Mpenzi mtazamaji, hawa ni watu ambao nimekwisha zungumza nao. Hawa ndio wale wezi wanatumia kinyesi kuweza kuwaibia wananchi, wanaibia wananchi kwa sababu ya wanatumia kinyesi. Ukiona hapa wanapanga njama yao vile baadaye watakuwa wanaibia watu na kinyesi. Usipotoa pesa wanakupaka kinyesi. Nini? Acha niweze kujua ni nini inafanya mnapaka watu kinyesi mkienda kwa hivi. Ni nini inafanya? Unataka kujua forex?
Haziwezi.
Wazito? Unajua ni forex? Eh? Niwafunze forex. Fanyeni forex. Unataka kufanya forex? Jambo. Nikufunze forex. Eh? Unataka kujua forex? Hapana. Kwa nini? Sasa unaweza taka machele wenyewe ujue forex. Wazito, niwafunze forex. Eh? Niwafunze forex.
Haya. Big fish.
Inakuwaje?
Za nyuma hapana. Ai, hizo hapana, hizo hapana.
Niwafunze forex. Eh? Kujua forex. Sorry? Unaweza taka kujua forex? Eh? Kwa nini?
Sijui forex ni nini kwanza.
Lakini unaweza taka kujua. Toa short. Toa short. Unaweza taka machali wenyewe ujue forex. Niwafunze, si mniintroduce niwafunze forex, eh? Wazito, Arsenal wako na hii jezi kweli?
Ni
Inaje? Ama ni jezi ya nini? Ama ni jezi ya ladies?
Ai.
Arsenal wako na hii jezi kweli? Sijaiona Arsenal. Sijaiona Saka na hii jezi kweli?
Hii ni keeper that.
Eh?
Keeper that kick.
Keep that kit. Niwafunze forex. Ali?
Naja wazito. Niwafunze forex.
Wajifunze mzee.
Vipi? Niwafunze forex. Si nikufunze forex? Acha nikufunze forex leo. Si mtu amwambie nimfunze forex.
Hapana.
Acha ufunze forex. Wewe si jamaa wa Chelsea. Si mtu aambie huyu jamaa nimfunze forex. Si mtulie huko, acha nimfunze forex. Si mtu aambie huyu jamaa. Boss, nikufunze forex.
Hey.
Unataka kujua forex? Nikufunze forex. Unataka kujua forex? Unapenda forex? Na bro, kuna mademu wengi. Si unapata hata mmoja. Wawili wako sawa, wachukue mmoja wawili. Naam, basi mpenzi mtazamaji, nikiripotia hapa Nairobi CBD, niko na kina dada hawa. Hawa ni kina dada ambao wamekuwa wanakojoa kwa malazi yao, na nimekuja kujua ni kwa sababu gani wanakojoa kwa malazi. Huyu anajifanya anaongea na simu, hakuna mtu anaongea naye kwa simu. Hawa ni akina dada ambao wamekuwa na hilo tatizo, na sasa nitakuwa nazungumza nao niweze kupata ni kwa sababu gani, mbona ulianza kukojoa kwa malazi. Akina dada hawa wamekuwa wanakojoa kwa malazi, mpenzi mtazamaji, na ndio tumekuja ili kuweza kujua maoni ya kwao moja kwa moja, tuweze kujua ni kwa nini, ni jambo gani linapelekea wao wenyewe. Hawa ni kina dada, mnasema maoni yenu ni gani? Maoni yenu ni gani kina dada? Si useme maoni eh? Sema maoni.
Si hadi uulize wengine, mbona unashinda unatupata sisi?
Ndio muweze kuchangia katika muktadha wa leo. Hawa ni kina dada ambao wamekuwa wanakojoa kwa malazi. Mtazamaji, hawa wawili jamani, hii si mapenzi, wanapendana. Ukiwa pale nyumbani ulikuwa unasema hakuna mapenzi, angalia hawa wanapendana. Mbona mnatoroka jamani? Wacha tuweze kupata, hata niweze kupata maoni ya mama huyu, ni nini ilipelekea aweze kupenda huyo mzee. Mama, mbona uliweza kumpenda huyo mzee? Mama, excuse me.
Babe, listen.
Acha kuniita babe. People will see us.
Come on. It's like you don't want to be seen with me.
It's not like that. You know, private life is so important.
Look, I'm taking you to one of the best restaurants. It has privacy, everything you can talk about. You'll feel very comfortable in it.
Sawa basi tuende. Baby, can you hold this for me, please?
Sure.
Oh, wow. Yes. Oh my God, I love it so much.
Oh, okay, here we are. Asol.
Athola, ew, what's that?
Well,
Roasted meat, and then it is now being cooked again with onions and tomatoes.
Oh, okay. Okay, me want coconut fish. Yeah, coconut.
Mapenzi siyo kitu kipya duniani, kilianza na Adamu na Hawa.
Try this.
Maina nimesafiri, uko umebakia, chunga mapenzi yetu, kwa simu tutaongea.
Baby, leo 150,000 and pesa ngapi?
I have already transferred it to your account for that vacation.
Mapenzi ya simu sitaweza, kama unipendi uniambie.
What?
Babe, we are doing content.
Mzee, nitakupanguza. What's happening?
She's my girlfriend.
Girlfriend, what's happening, babe? Jiheshimu mzee bana.
No, and who's she?
Wachana wa huyu. Huyu ni ai.
Sio ati AI. The Harvest Table.
Sawa. Tulia kwa pole. Wanaketi pale vile.
Yo, Kase vipi?
Yes, poa mambo.
Uko sawa?
Niko salama sana.
Umetengeneza nywele?
Nitengeneza vizuri.
Massage?
Massage pia.
Ka stress kakapungua?
Pesa imepungua na italala vizuri.
Hasira ikapungua, ukalala vizuri.
Vizuri sana.
Umependa sana.
Nimependa kabisa.
Karibu sana tena Next Level Cuts and Spa. Ndio hiyo maneno basi.
Asante.
Hapa uzuri pia lazima tunamaliza na kinywaji kidogo. Haya, mambo ya Ulaya. Ndio hiyo kabisa. Yes. Next Level Cuts and Spa is the place to be.